Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, siku ya leo tupo katika wilaya ya Kahama na hapa ni mjini Kahama, mkoa wa Shinyanga. Tunakwenda kuzungumza na Wakushi. Hiki ni chama cha marasta ambao wamejiajiri kwa kutengeneza bidhaa za mikono. Viatu ni eneo la utengenezaji hapa, tunakwenda kuzungumza nao. Karibu. Mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba nazungumza na Wakushi, tayari niko na Mkushi. Mkushi, amani kwako, mambo yakoje?
Ai, amani makubwa utawale kaka. Da, tunamshukuru jana.
Hongera sana kwa kazi.
Da, asante sana Mkushiai.
Naam, tuko na Simamia TV, tufahamishe eneo hili nimelitaja kama katikati ya mji wa Kahama, maarufu kama wapi hapa?
Hapa ile eneo ni soko la zamani la Lumambo.
Soko la zamani la Lumambo.
Yes I.
Na washuhudia watu hapa wakifanya bidhaa zinatengenezwa. Kuna mdada hapa, wote wapo kwenye chama lako la Wakushi.
Aile kweli wote hawa kaka ni wanandugu ambao tunafanya nao hizi kazi za utamabola ambazo kwa uhalisia watu wanaofahamu kama ni utamaduni, ila sisi kwa Kushi tunaita utamabola, maana ni kitu ambacho kinaendelea. Yes I.
Kuna vitu vya asili vinaonekana kama ngoma hapa zipo, mesuka vitu na nini, mnaita utamabora, sio utamaduni.
Sio utamaduni, maana duni siku zote Mkushi ni kitu ambacho kilikuwepo ila kikapotea. Ilo
Kwa nini mmeondoa lile neno duni kwa maana ya kudunisha vitu, mnaita utamabora?
duni. Yes I. Sisi tunaita utamabola maana ni kitu ambacho kinaendelea Mkushi, na ndio asili yetu sisi wa Afrika. Yes I.
Na bidhaa mnazotengeneza hapa mnapeleka wapi? Mnauza?
Sisi Wakushi bidhaa tunazotengeneza mara nyingi sana huwa tunauzia hapa hapa. Yes I, tunauzia hapa hapa, na kuna wanandugu ambao tunao wako sehemu mbalimbali ambao huwa wakihitaji mzigo tunawatumia.
Serikali inashiriki vipi kuwashika mkono, kuwatoa mlipo kwenda mbele kama maboresho yenu mnavyoyataja utamabora?
Kweli Mkushi, kuhusiana na serikali Mkushi, kiufupi bado tunapambana sisi kama sisi ili kusudi kufikia malengo yale tuliyoyakusudia kupitia utamabola, ila kama na serikali tunaomba yenyewe itachangia kwa muda wake, ila kwa saizi serikali bado Kushi.
Ipo idara husika kwenye halmashauri na kila halmashauri inahusika na masuala haya. Kilio chako, wito wako na ombi lako kwa serikali.
Yaani ombi langu Mkushi kwa serikali, kwanza ningefurahi sana kama wangeweza kuufanya huu utamabola wetu kwenda juu. Kwa lipi? Kwa kututembelea sisi kuona jinsi vitu tunavyovifanya na kuzidi kutupa nafasi ya kufanya na msaada wao kwetu sisi. Ombi langu kubwa nikiomba watusaidie, alafu waone tunachokifanya kwamba tunachokifanya ni kitu ambacho kinaonekana. Yes.
Mkushi, jina lako nani halisi?
Mi jina langu halisi naitwa Charles Mbenzagola Mboto.
Charles Mboto.
Mbenzagola Mboto. Yes I.
Nitarudi kwako nizungumze na Wakushi hapa ambao wanaendelea na shughuli.
Yes.
Mkushi, jina lako tafadhali.
Oi. Jina langu naitwa Shija,
Kitu gani kinatengenezwa hapa? Mfahamishe na muoneshe mtazamaji wa Simamia TV.
natengenezwa kacha.
Kacha ambayo baadaye inatumika vipi?
Kuvaliwa mkononi.
Mkushi hapa, jina lako nani?
Elizabeth Kagatula.
Elizabeth anatengeneza kacha. Hii kacha unaitengeneza kwa muda gani?
Kama nusu saa inakuwa tayari.
Na kwa siku unaweza kutengeneza kacha ngapi?
Inategemea.
Ni kasi yako.
E, ni kasi yako.
Unaweza kutengeneza 10, 20 kwa siku?
Ndio.
Changamoto ni nini unakutana nayo?
Changamoto ni watu bado uelewa, wengine hawajaelewa kazi zinazofanyika.
Wateja wako wanapatikana wapi?
Sehemu mbalimbali
Wanakuja, unawapelekea ama unafanya matangazo?
wanakuja pia natuma.
Mkushi, mambo vipi?
Safi Mkushi, nakuaje?
Salama kabisa. Jina lako nani tafadhali?
Mkushi, mimi kwa jina naitwa Mkushi Amani. Aile.
Kazi hii umeanza lini Mkushi?
Hii kazi kaka, na mwaka kama mmoja. Na mwaka mmoja kwenye.
Mafanikio yako yakoje?
Mafanikio naweza kusema mafanikio ni makubwa. Maana pale unapoweka nia, Mungu hawezi akakutupa.
Kuna vijana wapo mtaani hawana shughuli, wanalalamika wana shughuli, lakini wewe umeamua kujiajiri hapa kwenye kempu la Wakushi. Unawaambiaje vijana wengine?
Unajua Mkushi, kijana kama kijana unatakiwa uinuke.
Kijana kama kijana unatakiwa uinuke, na sisi vijana tunatofautiana fikra. Kuna kijana mwingine anaweza kakaa mtaani analalamika kwamba hana kazi mtaani, si ndio? Lakini mimi hapa naweza nikaingia na nina uhakika wa kula, kwa kuwa namtumainia Baba, siwezi nikakosa hela kupitia kazi ninayoifanya. Hii ndio kazi ya mikono. Na washauri vijana wainuke.
Mtazamaji wa Simamia TV, yalikuwa ni mazungumzo baina ya Wakushi na sisi kutoka hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Shughuli zao ambazo tumezungumzia ni pamoja na kacha kama hizi hapa mnavyoziona, lakini vipo viatu vya design mbalimbali, tukiamini kwamba wataendelea kuifuatilia na kuitazama Simamia TV. Kupitia kwenye simu yako ya kiganjani, simu janja, unaweza kupakua app yetu na kuifanya TV yako kuwa kiganjani mwako kupata habari na matukio ya kila siku. Kutoka hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juventus Juvenari, Simamia TV.